Na sasa si tu basi tukitoa hapa ndani.
Sasa nitatoka aje hapa na sina nguo?
Eh?
Sina nguo, siwezi toka hapa.
Wacha tukitoa hapa ndani, utoka hapa ndani.
Sasa watu kumtoa tutatembea je naye uchi?
Hmm?
Hata si watatuangalia.
Bwana.
Hapana, wacha tu atoke. At least unajua hapa ndani kuna vitu mingi na hatuwezi mwacha hapa ndani.
Na sasa utampatia hiyo t-shirt yako.
Ubaki uchi.
Nikupe t-shirt yangu vae.
Sasa ukinipea t-shirt na niko na damu huko nyuma, nitatembea aje mbele ya watu?
Kweli.
Nimekwambia yako. Boni.
Uko na damu?
Nimekwambia yako.
Ndio.
Ama utatoa longi pia. Ubaki uchi sasa wewe. Umpe.
Hapana, siwezi kuwa uji.
Na sasa wewe unasema unataka kwenda mbinguni.
Eh.
Hmm?
Si amesema anasaidiana.
Tunasema unataka kwenda mbinguni. Sasa sijui mbinguni gani unataka.
Hapana.
Eh.
Hapana.
Ishafika hapa tena hutaki mbinguni.
Mimi ile kitu yenye nitafanya, wacha yeye tumtoa hapa. Si ukuje tukutoa hapa. Kuja,
Sitaki
Kuja
leta mkono.
kwenda.
tuende tu. Si ndio?
Kuja tuende.
Siendi.
Wewe ni mzuri.
Eh?
Mi sitaki kwenda.
Bana ninyi saidieni huyu mtu lakini kama huyu ni watatu
Si atoka. Huyu ni watatu, si ndio?
Hata anaweza uliwa.
ninyi msaidie tu, mimi sikoko si yuko huko.
Hmm?
Si ndio?
Tutamwamini aje mimi?
Twende tu. Si ndio?
Mi siendi.
Unaogopa kutembea ukiwa hivyo?
Ndio.
Eh. Tutamfanya aje?
Wewe unajua kama wanaume tena tutatembea na yeye wanaume wenye wamembaka tena wakutana na sisi tena.
Tena ukutana na sisi.
Si ndio? Si hata tunaweza katwa, si ndio?
Haujui ambeba nini. Na wewe na panga yako moja hiyo tutawapiga hujui ni wangapi.
Ai, lakini hawezi tufanyia kitu.
Kweli?
Eh?
Hawezi tufanyia kitu.
Sasa hisi ni mchana.
Wewe unajua kuna nini?
Hawezi.
Hii mchana haezi.
Ai, mchana hawezi.
Hii msitu ni yao.
Ai, hakuna kitu anaweza tufanyia.
Sisi ni wageni, sisi tumekuja kutembea tu msitu kutafuta wakina Senior Day. Alafu natuambia hakuna kitu wanaweza tufanyia.
Ai, lakini si mzee ndiye ametutuma kwa hii mission.
Mzee sasa kama ametutuma hatujakutana hata na Senior Day, hatujakutana na Champe tangu last week yote tunakutana na watu wenye
Si ukuje tuende.
Mi siendi.
hata hatujui.
Hmm?
Naogopa kutembea hivi.
Eh.
Kwa nini? Kuja tutoka hapa tuende.
Mi siendi.
Sasa tutaambiaje mzee?
Sasa tutaambiaje mzee?
Ati tumempata tukamwacha.
Hmm?
Ndio mzee atalalamika.
Na hapana sasa Boni, mzee kututuma kwa huyu, alitutuma tutafute nani?
Ali akina Senior Dev.
Sasa
Na sasa huyu ako miongoni akina Senior Day.
on Biblia inasema ukipata mtu usimwache.
Hapana, huyu sasa unajua tukipata kama tumepata ule msichana mwingine kalikataa. Na huyu pia yeye tumempata. Sasa
Na sasa unataka kumpeleka hapo.
Tukimwacha ni laana, ni dhambi.
ni dhambi.
Juu ametuona tumemwacha.
Haya sawa, tafuteni mbinguni, lakini sasa kwangu mimi hata mzee atanilaumu, lakini mimi huyu wa kwanza ilikuwa hivi, tena wa pili, tena wa tatu, Boni unasema tusimwache.
Ndio. Hapana. Na hapana, tutakaachaje twende bure?
Ai, hapana, si nani kuja tuende.
Na ni kadogo.
Mi siendi.
Na ni kadogo.
Eh?
Siendi.
Kuja tuende.
Huwa umisi nyumbani. Umisi mama
Au misi nyumbani?
Nimemuuliza kwani nyumbani kwenu ni wapi? Unajua mnaweza sema hivi na huyu msichana kwao ni hapa tu ndani kwa hii msitu hii.
anatupimia, si ndio?
Hmm?
Ama anatupimia.
Hapana.
Kwani ni wapi?
Kwani ni wapi?
Vitu ni mbali.
Mtamwamini hivi na ni msaliti kama Yesu alisalitiwa. Alafu mnasema mnataka kwenda mbinguni.
Kweli, si ndio?
We.
Na ameng'arang'ara tu miguu anajosha wapi? Na hana maji hapa.
Ana maji hapa. Na unajosha wapi miguu?
Nimewambia msitu hii msitu imebeba vitu mingi, niko na mahide na agenda mingi hapa ndani.
Hmm. Nani si ukuje tuende tutoka hapa.
Siwezi tembea bila nguo na niko na damu.
Si ukuje tuende, tumtoa hapa ndani.
Walienda na nguo yako.
Si tumtoa hapa ndani, tumtoa hapa na nguvu.
Ai, hiyo ni yenyu wewe na wewe, lakini mimi kwangu hapana.
Si ukuje tumtoa hapa.
Sasa shida tutaambiaje mzee? Tutaambiaje mzee?
Hey, mzee
Hiyo ni yako Boni.
Tumwache.
tunamwambia kila siku tutakuwa tumwambia tunapata watu tunawaacha.
Tunawaacha. Ametutuma.
Na ametuambia, alituambia tutapata watu.
Alitutuma watu wa gani? Si hawa.
Hmm?
Sasa shida tumempata tuwezi mwacha. Mungu atakasirika.
Shida tumempata hatuwezi mwacha.
Mungu atakasirika.
Hata tukienda na yeye mnamuonea huruma. Wewe unajua wakina Champe wanafanyiwa nini?
Hmm?
Hapana.
Penye wako tu anafanyiwa nini? Unajuaje kama anapewa mateso?
Tufanye tu huruma. Tumchukue tu.
Si tumtoa hapa ndani.
Huruma hapa hapana, huruma tu aje. Iko Nairobi huko na tumetoka huko, tumekuja msituni wa mzee ametutuma.
Hapana. Mtoto ni mdogo.
Tumekuja kina Champe kina Senior Day.
Mtoto ni mdogo sana.
Huyu
Mtoto ni mdogo sana.
Tuwezi mwacha.
haya mchukue mpeleke kwenu.
Hmm?
Amka tuende.
Amke tuende.
Tena nikupee nguo huko nyumbani, nguo zangu.
Sasa nitatembeaje mbele ya watu bila nguo?
Gai.
Eh?
Ni kweli? Eh.
Si mko na roho ya kusaidia?
Si tuamke tuende.
Sasa.
Siwezi tembea hivi.
Mngebaje tu moto mimi nipige tu alafu tuendelee kutembea tukienda.
Hmm? Amka tuende. Amka.
Hivi hivi tutafanya hivi next tena tukuje tutapata mwingine, kumbe itakuwa tena ndoani
Mi sitaki.
Si ndio?
Unajua?
wanatushikia yako tena.
Unajua tunaweza mwacha lakini sasa shida tutaambiaje mzee? Mzee ndo naogopa mzee.
Tutamwambiaje mzee?
Unajua mzee anakuanga na raha kusaidia watu.
Hata mzee kama tunaenda kila siku tumekosa kina Senior Day, tumekosa Champe.
Hapana.
Tunakutana na watu wenye hatujui.
Mzee atasema tungembeba hata kama tumjui.
Eh.
Si ndio?
Eh.
Eh.
Tumbebe tu tuende.
Unajua mzee anakuwa na roho ya kusaidia watu sana.
Siamke. Siamke tuende, amka tuende.
Sasa tuende.
Amka tuende.
Wewe ni mzuri.
Wewe ni mzuri, amka tuende.
Mimi naogopa kutembea uchi bila nguo.
Kwa nini uamke kutembea uchi na
Amekwambia kuna damu, utajipaka hizo madamu.
Kweli hiyo damu tafanya aje?
hakuna watu wanakuona?
Na hapa hakuna maji. Tungeosha hata hii nguo ako nayo hiyo damu na tuende, si ndio?
Mm. Si ndio?
Tumfunike hata tu kitu tuende.
Siamke tuende. Mm?
Mi siendi.
Eh,
Mbona unakataa kwenda?
tafanya aje?
Siamke.
Mi siendi mahali huko kwa sababu
Na mzee anakuanga na simu kweli?
Mzee ama tuite ama niite mzee atushukie.
Tupigie mzee simu akuje, akuje na nguo.
Nijipake mafuta.
Nenda ujipake mafuta basi.
Wacha nijipake mafuta.
Akuje na nguo, si ndio?
Mzee ndo anakuanga pengine tu wewe ndio maana naweza sikia, lakini boni kuniambia tu mtu bebe huyu watatu tena na hizi damu.
Akuje na kitu tumfunike. Kweli?
Wacha nijipake mafuta nikuje.
Mzee anaweza kuja amsaidie venye anavaa, si ndio? Sisi hatuna uwezo. Ama
Kama amekwambia msichana amekwambia wanaume sijui walikuwa wawili wakamnajisi wakaenda. Sasa unyi mtaboni ameng'ang'ana nataka kubeba na wewe kwenda naye.
haki. Tutaweza.
Akifika huko mbele mwakwe mzigo. Tukose kutoka kwa msitu.
Hatutaweza.
Tutekwe nyara pia sisi.
Hapana. Tunafaa tufikirie kwanza. Kweli nimesema ukweli hapo.
Mwache huruma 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 yote hii. Yesu akifanyiwa huruma angekuwa saa yako ako alive.
Na ni kweli.
Sasa kama anakudanganya wamemnajisi, unajuaje kama amempaka damu?
Na ni kweli, si ndio?
Anadanganya kwa watu wanaume wamemnajisi.
Mtoto wewe ni mtoto mdogo, sema tu kweli.
nasema ukweli,
Ukweli.
Wanaume walikuwa ngapi?
Ukidanganya hutaenda mbinguni.
mi si muongo.
Wanaume walikuwa ngapi?
Walikuwa wawili,
Uliwashika sura.
Wote walikunajisi.
Na amewashika sura ama alikuwa amejifunika sura?
walikuwa wamejifunika kwa uso.
Eh, kwa ni ngumu.
Nimesema mkaanza kusema mnamwamini, mnamwamini. Hii msitu yote tumetembea yote, hii ni wiki ya tatu tujaimaliza yote. Alafu naniambia msichana huyu amepatikana hapa ndani amenajisiwa, ajui kwao. Hey. Huyu mzee tena mzee ameingia kwani
Nyinyi mlio ndani ya huu msitu,
Yes.
maana niliweza kuleta hapa wajukuu wangu katika huu msitu
mzee hey.
Mm.
wakaweze kusaidia watu wenye shida na watu waliopotezwa ndani ya huu msitu.
Na mzee.
Na ndio maana nimekuwa sehemu za milimani nikifanya kazi yangu nikihudumia watu.
Na mzee. Na mzee.
Nikaona kwenye kio changu nikavuta, nikaona mjukuu wangu anahangaika sana.
Mm.
Na ndio maana nimeweza kufika ndani ya huu msitu kwa kuweza kuwasaidia.
Na mzee.
Yes.
Huyu mwanadada mnayemuona mwenye hana nguo huyu mwanadada ameweza kutoka sehemu za Migori,
Yes.
Hey, mzee.
Kokote.
hata hajui kwao nyumbani.
Eh.
Na ndio maana hata nilipoangalia ndani ya kioo changu mkimuuliza maswali ameweza kushindwa kujibu, maana haelewi watu walio mbaka ndani ya huu msitu.
Na mzee.
Huyu msichana aliweza kurepiwa na watu zaidi ya watu wawili.
Na sasa msichana amekuja na gari kutoka Migori, amekuja na gari ama amekuja na nini mzee?
Mzee atuambie.
Mzee tuambieko.
Huyu msichana alidanganyisha kwenye gari na kuambiwa anapelekwa kwa anti yake.
Hey.
Ndio maana aliweza kufikishwa hapa usiku wa kuamkia leo.
Hey, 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 hey.
Unayemuona hivi huyu msichana amemtumikia, ndio maana anavunja damu mingi sana, aweza akainuka.
Na sasa mzee amekataa kutuambia kama ameshika sura ya watu.
Mzee atatusaidia, tulia.
Huyo msichana mjamuuliza jina, lakini mimi navuta jina kwa kio changu.
Na mzee.
Namuona anaitwa Anita.
Hey.
Ni ukweli.
Anita.
Naam.
Anita.
Unaitwa na mzee.
Naam.
Nakuongelesha mimi ni Mzee Koko. Maana usiogope. Yule aliyekuwa hapa ndani niliyemtuma, huyo ni mjukuu wangu anaitwa BonVee.
Yes.
Na Boni mwenyewe amesema ameenda kuleta mafuta.
Na amekuja hapa kwa kuweza kuwaokoa
Eh.
wale watu wanayowabaka na kuutekaji nyara.
Mzee atamleta.
Wataweza kushikwa na wengi wao wataweza kufungwa na nguvu zangu mimi Mzee Koko.
Nilikwambia huyu mzee amesaidia watu.
Na mzee, huyu msichana sasa tunaweza enda naye tukitoka hapa ama
Huyo msichana aweza akatoka hapa, maana mjukuu wangu yuko wapi?
ameenda kuleta Boni. Ameenda kuleta mafuta.
Umpigie simu.
Ndiye alikuwa ameweka mafuta.
Maana nataka katika huyu msichana.
Na mzee.
Huyu msichana ni mdogo sana, ameweza kuachisha shule.
Maana si kwa kupenda kwake, maana aliweza tumiliwa na dawa
Nilikwambia.
na mama mdogo wake mzazi katika kwenye boma lao.
Na tunaona mlikuwa mtaka kumbeba.
Ndio maana mnayemuona hivi msichana analia, anatamani kurudi nyumbani.
Hai. Mzee amefika.
Mzee amefika hata alikuwa amekuulizia.
Mjukuu wangu BonVee,
Naam mzee.
maana nimekuita kwa midomo zaidi ya midomo mitatu.
Naam mzee, nilikuwa nimeenda kuangalia mafuta.
Oh, mjukuu wangu,
Naam mzee.
maana msishangae sana kupata Sarah mjukuu wangu hayuko.
Ai.
Na kweli.
Sarah mbona yuko?
Maana Sarah kwa kazi aliyefanya juzi milimani,
Ndio.
mwili wake saizi unamuuma, na ndio maana katika safari ya leo katika huu msitu hajaweza kufika, maana nimemwacha milimani kwa kumwandalia maombi na kumjaza tena roho, maana akirudi kwa hii kazi atakuwa na nguvu zaidi.
We shindo. Naam. We. We. Ndio.
Na ndio maana mnaona leo hii nimetuma mjukuu wangu BonVee na wenzake wakiweze kusaidiana kwa hii kazi ya kutafuta Chambe na Stano na Levis na wengine pia waliopotea.
Naam mzee. Ndio. Ndio. Naam.
Lakini ni mshango mkubwa sana kwa wazazi wanayoona mimi Mzee Koko
We.
Naam.
nimeweza kufika mahali hapa na kuweza kupata huyu msichana aliyebakwa.
We.
Huyu msichana hajui njia aliyeingilia ndani ya huu msitu. Anita,
No.
Anita,
Itikia na nguvu.
Mzee anakuita, itika na sauti.
nakuuliza mara ya kwanza, jina lako unaitwa Anita?
Ndiyo.
Anaongea ndio, lakini
Maana uliweza kuachisha shule huku juu ulivyoacha shule,
Ni ukweli.
unatamani kurudi nyumbani kuona familia yako,
Ndiyo.
unatamani kurudi nyumbani?
Ndiyo.
maana nguo si shida, nitaweza hata kuvuta nguo ya kumpa ya kuvaa,
We.
Afadhali.
maana niweze kuonyesha kwa kila mtu anayeniona mimi nasaidia kwa vitu vyovyote,
Naam.
maana hawezi akatembea hivyo na kusafiri sababu ni msichana mdogo.
We.
Na sasa mzee, na sasa na amesema amenajisiwa damu imetoka. Na hakuna mtoni hapa ataoga aje.
Huyu msichana mnayemuona hivi, BonVee mjukuu wangu, ameweza kuharibiwa kizazi, maana hawezi kuzaa
Naam mzee. We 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 we.
sababu amezidiwa nguvu na wanaume wawili.
Jesus Christ.
Hey!
We.
Lakini mimi kama Mzee Koko nitaweza kuwakamata hawa watu waliofanya hichi kitendo,
Naam mzee. We.
Yes.
maana naona hawako mbali sana.
Ndio.
Nitaweza kuwavuta na kuweza kuwafikisha maeneo haya.
Naam. We.
Na huyu msichana mjukuu wangu BonVee, hiyo mafuta ndio itaweza kumsaidia wakati akiweza kurejeshwa kwa manyumbani, ukiweze kumpa mafuta na akiweze kwenda kuoga nayo, maana atarudi kuwa sawa kama msichana kawaida, akiweze kurudi kwa shule kusoma.
Naam mzee. Ndio. Naam. Naam. Ndio. Naam. Amen.
Asante mzee.
Kwa kupitia mafuta ya Mzee Koko inaweza ponyesha kwa kupitia magonjwa yote, maana hiyo mafuta ya Mzee Koko mnayoiona,
Naam. Naam.
Naam.
hiyo ndio mafuta pekee yenye uponyaji.
Amen.
Ni wengi wanayetabiria, ni wengi wanayetibu, lakini wanatibu kwa kuchanjiwa madawa.
Naam. We.
Wengi wamenunua vitu kama aina za majini na vifaru, maana ya kunipiga mimi Mzee Koko vita.
Ndio. Ndio. Washindwe.
Lakini mimi kazi yangu kama mimi Mzee Koko, kazi yangu naonyesha peupe ninavyoonyesha huyu dada aliyeangukiwa na wanaume wawili.
Naam mzee. We.
Najua ni mshangao sana kwa hichi kijiji kupata msichana umri mdogo aliweza kubakwa ndani ya huu msitu.
We.
Na mzee,
Naam, nakusikiza kijana.
naomba kuuliza. Nilikuwa na wasiwasi penye kina Champe wako, nilikuwa naomba utabirie wako sawa ama wanapewa mateso.
Chambe na Levis na Stano,
Naam.
tokea juzi ndio maana niliweza kusafiri kwenda milimani kuweza kufunga watu waliowateka nyara.
Naam.
Stano na Levis na Chambe na hao watoto waliotekwa nyara wako salama, maana siwezi nikawavuta kwa haraka, sababu
We.
Naam.
kuna kazi niliyoitwa katika siku ya kesho.
We. Naam.
Niko na safari ya kuelekea sehemu za Tanzania,
We.
maana kuna dada aliyokotewa miguu. Hiyo ni kazi nitaondoka, maana wajukuu wangu watabaki kuendelea kuwatafuta Chambe na Stano.
Tena tutakuwa kwa mission si peke yetu.
Maana hiyo
Tutakuwa peke yetu bila mzee.
Mjukuu wangu BonVee, katika hiyo mission mtakuwa na mimi, maana hata nikiwa sehemu za Tanzania nguvu zangu zinafanya kazi katika huu msitu.
Na mzee.
Amen.
Amen.
Maana naweza kuona Stano tokea juzi walivyomtoa kidini yake, damu ilisimama kutoka, ilizuia na nguvu zangu mimi.
Naam. Kai.
Hey.
Maana nataka niwawache katika huu msitu, nataka niweze kuondoka, maana muda haunikubali, maana niko na wateja wengi sana wanataka, wana shida tofauti, wanataka kuweza kuhudumiwa na mzee Koko.
Naam. Nakusikia mzee.
Ndio mzee.
Mjukuu wangu BonVee akiwa katika hii safari na hii mishoni,
Naam.
Ndio.
ataweza kusaidia mtoto akaweze kurudi nyumbani.
Naam.
Ndio.
Na ndio maana nimekuja kuwafungulia peupe kilichofanyikia huyu dada, maana aliweza kutekwa nyara na kuangukiwa na kuweza kunyang'anywa hadi simu.
Naam.
Kwa uwezo wangu mimi mzee Koko, hao walichofanya hicho kitendo wataweza patikana leo na kuvutwa juu ya milimani.
Ndio mzee.
Na taendelea mimi kunitafuta mimi mjukuu wangu BonVee akiwa na Sarah, watafute uweze kuona walioteka nyara kina Stano, Levis na Chambe, maana niko tayari kwa kuondoka.
Ndio mzee. Ndio mzee.
Na mzee, na mmesema nampa nguo.
Kweli.
Mzee tena ameenda.
Kwani mwenye alikuwa hapa ameendea wapi?
Kwani mzee ameenda?
Guy.
Na venye ndio nilikuwa nimekimbia mbio.
Mzee amesema wewe ndio utaonyesha msichana venye anaenda mpaka anaenda nyumbani.
Tusaidie msichana. Mzee amepaa nguvu ya kumsindikiza nyumbani.
Amesema tu tumtoe hapa. Tupeleke nyumbani.
Lakini afadhali amemsaidia, si ndio? Afadhali mzee amemsaidia.
Afadhali mzee amefika huko leo.
Huyu msichana wa watu tungemwacha.
We. Hebu tumshike hapa tumuinue.
Na venye ni mdogo, twende mama.
Mshike hapo.
Twende.
Tumpeleke na huko.
Twende.